Na maji waseme ndiyo. Pamoja na marekebisho yaliyofanywa na Mheshimiwa Halima waseme ndiyo. Wanaopinga mapendekezo.
Mheshimiwa Spika, naomba nitumie nafasi hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kutekeleza majukumu yote yaliyopangwa kwa ufanisi mkubwa katika mkutano huu wa saba wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ulianza tarehe 10 Aprili 2012. Tumefanikiwa kufanya hivyo kutokana na maandalizi mazuri ya mkutano na ushirikiano miongoni mwetu na waheshimiwa wabunge wote kujiandaa vizuri katika kuchangia hoja mbalimbali. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu tumepata waheshimiwa wabunge wapya wawili, wote kutoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Napenda kutumia nafasi hii kumpongeza Mheshimiwa Joshua Samuel Nassari kwa kuchaguliwa kuwa mbunge mpya wa jimbo la Arumeru Mashariki, lakini vile vile nampongeza Mheshimiwa Cecilia Daniel Paresso kwa kuteuliwa kuwa mbunge kupitia viti maalum kupitia chama cha Chadema. Kipekee kabisa nawapongeza wananchi wa Arumeru Mashariki kwa kutumia haki yao ya kidemokrasia vizuri, lakini kwa dhati kabisa nakipongeza Chama cha Mapinduzi kwa kukubali matokeo ya uchaguzi mdogo wa Arumeru Mashariki. Kitendo hicho kinaonyesha uungwana na ukomavu wa kisiasa na demokrasia katika nchi yetu. Huu ni mfano mzuri wa kuigwa na vyama vingine vyote vya siasa nchini. Kwa waheshimiwa wabunge wapya tunawatakia mafanikio na tunawaahidi ushirikiano wetu ndani ya bunge na katika kujenga taifa letu. Vile vile napenda kutumia nafasi hii pia kuwapongeza waheshimiwa madiwani wote waliopata ushindi katika chaguzi zilizofanyika katika kata za Vijibweni Temeke, Kiwangwa Bagamoyo, Kirumba Mwanza, Logangabilili Bariadi, Chang'ombe Dodoma, Kiwira Rungwe, Lizaboni Songea na Msambweni Tanga. Tunawatakia wote waliochaguliwa afya njema na maisha mazuri ili muweze kuwatumikia wananchi waliowachagua na taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa saba wa Bunge tulifanya uchaguzi wa wawakilishi wa nchi yetu katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki. Napenda nitumie nafasi hii kuwapongeza wafuatao kwa kuchaguliwa kwa wabunge wa bunge hilo, kianzia na Mheshimiwa Makongoro Nyerere, Mheshimiwa Abdullah Hassan Mwinyi, Mheshimiwa Nderakindo Kesi, Mheshimiwa Angela Kizigha, Mheshimiwa Adam Kimbisa, Mheshimiwa Twaha Isa Taslima, Mheshimiwa Bernard Murunya, Mheshimiwa Shairoz Banji na Mheshimiwa Mariam Ussi Yahaya. Kwa dhati kabisa tunawapongeza wote hawa kwa ushindi walioupata. Tuna imani kubwa kwamba watatuwakilisha vyema katika Bunge la Jumuiya ya Afrika Mashariki kwa maslahi ya Tanzania kiuchumi na kijamii na nchi zote kwa ujumla. Mheshimiwa Spika, tangu kuhitimishwa kwa mkutano wa sita wa bunge lako tukufu, kumekuwepo na matukio mbalimbali ya kuhuzunisha na yenye majonzi makubwa yaliyosababishwa na misiba na ajali ambazo zimesababisha vifo na majeruhi kwa Watanzania wenzetu wakiwemo baadhi ya waheshimiwa wabunge. Napenda kupitia bunge lako tukufu kutoa salamu za rambirambi kwa familia, ndugu, jamaa na marafiki wa Watanzania wote waliopoteza maisha. Tuwaombee marehemu wote ili Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu hawa mahali pema peponi. Amina. Vile vile nawapa pole majeruhi wote walionusurika na kupata majeraha kutokana na ajali mbalimbali zikiwemo ajali za magari, pikipiki, baiskeli na vifaa vingine vya barabarani pamoja na ile ya shirika la ndege nchini ATCL iliyotokea kule Kigoma. Mheshimiwa Spika, wote tunafahamu kwamba katika kipindi hiki tumekuwa na waheshimiwa wabunge wenzetu ambao wamekuwa wakisumbuliwa na maradhi mbalimbali. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kusikia maombi yetu. Wote tumefarijika kutokana na kurejea kwa Mheshimiwa Dr. Harrison George Mwakyembe ndani ya bunge lako tukufu akiwa na afya njema. Tunaamini afya yake itazidi kuimarika katika siku zijazo. Vile vile ni matumaini yetu makubwa Kwamba wenzetu wengine akiwemo Mheshimiwa Profesa Mark James Mwandosya, mbunge wa jimbo la Rungwe Mashariki na waziri wa maji, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mbunge wa Chato na waziri wa ujenzi, pamoja na Mheshimiwa Haine Samson Kiwia, mbunge wa Ilemela, ambao bado wako katika matibabu, watapata nafuu haraka itakavyowezekana ili waweze kuungana na sisi tena ndani ya bunge letu tukufu. Mheshimiwa Spika, mwisho naungana na Watanzania wote kuipongeza timu ya Simba kwa kufikia mzunguko wa tatu wa mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Mheshimiwa Spika, mwisho naomba kuungana na Watanzania wote kuipongeza timu ya Simba kwa kufikia mzunguko wa tatu wa mashindano ya kombe la mabingwa barani Afrika. Sote tunawatakia maandalizi mema ili wazidi kufanya vizuri katika mechi zijazo, kwa kuwa ushindi wao ni ushindi wa nchi yetu wote. Kwa wachezaji na viongozi wao na waasa wa sasa wasibweteke na ushindi walioupata, ila wanatakiwa kuelewa kuwa safari bado ni ngumu na ndefu, na hivyo lazima kuongeza juhudi. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu wa saba tunaohitimisha leo, jumla maswali 131 ya msingi na mengine 315 ya nyongeza kutoka kwa waheshimiwa wabunge yalipata majibu ya serikali. Vile vile jumla maswali 16 ya msingi na 9 ya nyongeza kupitia utaratibu wa maswali ya papo kwa papo kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu yalijibiwa. Mheshimiwa Spika, katika mkutano huu miswada ifuatayo ilisomwa na kujadiliwa. Kwanza ni mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali za biashara wa mwaka 2011, The Business Laws Miscellaneous Amendments Bill 2011. Pili ni mswada wa sheria ya Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania wa mwaka 2011, The Tanzania Livestock Research Institute Bill 2011. Tatu ni mswada wa sheria ya marekebisho ya sheria za mifuko ya hifadhi ya jamii wa mwaka 2012, The Social Security Laws Amendments Act 2012. Na nne, mswada wa sheria marekebisho ya sheria mbalimbali wa mwaka 2011, The Written Laws Miscellaneous Amendments Number 2 Act 2011. Vile vile mswada wa sheria ya haki za wagunduzi wa mbegu za mimea wa mwaka 2012, The Plant Breeders Rights Bill 2012 ulisomwa kwa mara ya kwanza. Mheshimiwa Spika, bunge lako tukufu lilipata fursa pia ya kupokea na kujadili taarifa mbalimbali zikiwemo taarifa za kamati za bunge zinazosimamia fedha za umma na taarifa za kamati za bunge za kisekta na zisizo za kisekta. Mheshimiwa Spika, napenda nitumie nafasi hii kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge wote kwa kazi nzuri ambayo wameifanya katika siku zote za mkutano huu, zikiwemo kujadili na kupitisha miswada niliyotaja hapa juu. Nawashukuru pia kwa michango yenu wakati wa kujadili taarifa mbalimbali zilizowasilishwa hapa bungeni. Mheshimiwa Spika, kipekee nitumie nafasi kuwapongeza wenye viti na wajumbe wa kamati za bunge zilizowasilisha taarifa mbalimbali mbele ya bunge lako tukufu. Ni dhahiri kuwa utaratibu huu unatoa fursa kwa waheshimiwa wabunge kupitia kwa kina masuala mbalimbali ya kisekta na kutoa ushauri kwa serikali. Aidha, utaratibu huu unatusaidia kuwepo kwa checks and balances ndani ya nchi yetu. Niwashukuru pia wote kwa jinsi walivyochangia kwenye mjadala wa kujadili taarifa hizo. Waheshimiwa wabunge wameonyesha hisia zao katika kujadili masuala yote haya muhimu na mengineo, hasa katika mwenendo wa matumizi ya fedha za serikali kwenye wizara, taasisi za umma, mikoa na mamlaka za serikali za mitaa. Nawashukuru sana kwa kujadili taarifa zote kwa uwazi na hatimaye kutoa mapendekezo kwa serikali namna ya kushughulikia matatizo yaliyojitokeza kwenye maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, mapendekezo ya waheshimiwa wabunge yako katika makundi muhimu kadhaa na naomba tu nitaje baadhi ya makundi hayo ambayo yalijitokeza waziwazi. Kwanza ni uimarishaji wa uongozi na utendaji katika wizara, taasisi za serikali, mashirika ya umma, mikoa na serikali za mitaa. Pili ni usimamizi wa sheria, kanuni na taratibu zinazohusu masuala ya mapato na matumizi ya fedha.
Tatu ni uimarishaji wa hatua za kupambana na rushwa, ubadhirifu na wizi wa mali za umma. Nne ni uendelezaji wa hatua za kubana matumizi yasiyo ya lazima ndani ya serikali na vyombo vyake. Na tano ni ulinzi wa rasilimali za nchi kwa maslahi ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, siku zote serikali imekuwa tayari kupokea ushauri wa bunge lako tukufu, na baada ya kusikiliza mjadala na mapendekezo ya waheshimiwa wabunge, serikali inawaahidi itafuatilia kwa karibu utekelezaji wa ushauri na mapendekezo yaliyomo katika taarifa hizo. Niwahakikishie waheshimiwa wabunge kwamba serikali itachukua hatua stahiki kuimarisha usimamizi na utendaji ndani ya wizara na serikali za mitaa na vyombo vyake vyote, na kuhakikisha viongozi na watendaji wake wanafanya kazi kwa umakini na uadilifu zaidi. Na pale ambapo hapana budi, hatua za kuwadhibiti wale wote watakaobainika kuwa kutimiza wajibu wao vizuri zitachukuliwa. Mheshimiwa Spika, katika hotuba yangu hii ningependa sasa kuzungumzia kwa kifupi mambo machache yanayohusu hatua zilizofikiwa katika mchakato wa kutekeleza sheria ya mabadiliko ya katiba, dhana ya mifuko ya hifadhi ya jamii, matokeo ya shule za msingi na kidato cha 4 mwaka 2011, maendeleo ya viwanda, sensa ya watu na makazi, na mwisho mpango wa kutoa kifuta machozi cha mifugo. Mheshimiwa Spika, kama waheshimiwa wabunge watakavyokumbuka, katika mkutano wa sita mwezi Februari 2012, bunge lako tukufu lilijadili na kupitisha marekebisho ya sheria ya mabadiliko ya katiba sura ya 83. Napenda kuliarifu bunge lako tukufu kuwa mara baada ya marekebisho hayo kupitishwa, Mheshimiwa Rais Dr. Jakaya Mrisho Kikwete kupitia tangazo la serikali namba 66 la tarehe 24 Februari 2012 alialika vyama vya siasa vyenye usajili wa kudumu, jumuiya za dini, asasi za kiraia, taasisi na makundi ya watu wenye malengo yanayofanana kuwasilisha kwake majina ya watu wanaoweza kuteuliwa kuwa wajumbe wa tume itakayoratibu na kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba. Kwa mujibu wa tangazo hilo, siku ya mwisho ya kuwasilisha mapendekezo ya majina ilikuwa tarehe 16 Machi 2012. Hata hivyo, kutokana na umuhimu wa zoezi hilo na ili kutoa fursa zaidi kwa wananchi na taasisi au makundi yaliyopo mikoani, Mheshimiwa Rais kupitia tangazo la serikali namba 101 la tarehe 16 Machi 2012 aliongeza muda huo hadi tarehe 23 Machi 2012. Mapendekezo ya majina yaliyopokelewa yalikuwa mengi na hivyo kumpa Mheshimiwa Rais uwanja mpana zaidi wa kufanya uteuzi. Mheshimiwa Spika, tarehe 6 Aprili 2012, Mheshimiwa Rais baada ya kushauriana na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi aliteua wajumbe 32 wa tume itakayoratibu na kukusanya maoni ya wananchi kuhusu mabadiliko ya katiba. Pamoja na wajumbe hao, Mheshimiwa Rais aliteua katibu na naibu katibu wa tume hiyo. Mwenyekiti, makamu mwenyekiti, wajumbe, katibu na naibu katibu wa tume waliapishwa na Mheshimiwa Rais tarehe 13 Aprili 2012. Kutokana na umuhimu wa tume hii katika historia ya nchi yetu, naomba niwataje wajumbe wote wa tume walioteuliwa. Kwanza ni Mheshimiwa Jaji Joseph Sinde Warioba, mwenyekiti. Mheshimiwa Jaji Mkuu Mstaafu Agustino Ramadhani, makamu mwenyekiti. Mheshimiwa Dr. Salim Ahmed Salim, mjumbe. Ndugu Abubakar Mohamed Ali, mjumbe. Ndugu Ali Abdullah Ali Saleh, mjumbe. Mheshimiwa Al Shaimal Kwegyir, mbunge, mjumbe. Ndugu Awadhi Ali Saidi, mjumbe. Dr. Edmund Adrian Sengondo Mvungi, mjumbe. Ndugu Esther Mkwizu, mjumbe. Ndugu Fatuma Saidi Ali, mjumbe. Ndugu Humphrey Polepole, mjumbe. Ndugu Jessica Sidney Mkuchu, mjumbe. Ndugu John Nkolo, mjumbe. Ndugu Joseph Butiku, mjumbe. Ndugu Kibibi Mwinyi Hassan, mjumbe. Ndugu Maria Malingumu Kashonda, mjumbe. Ndugu Muhammad Yusuf Mshamba, mjumbe.